Makunduchi ni moja kati ya eneo lililojumuishwa katika mradi huu wa DANIDA wenye lengo la kuendeleza mapambano na kutokomeza udhalilishaji wa kijinsia kwa kushirikiana na wazawa wa eneo hilo. Katibu wa kituo cha kutoa taarifa na maarifa kutoka shehia ya Nganani anasema kufika kwa mradi huo na kutambulika kwake huko Makunduchi kumeweza kutoa mwamko kwa watu na kuweza kufuatilia kwa pamoja linapotokezea tatizo la udhalilishaji wa kijinsia wa aina yoyote kupitia vituo vyao vya taarifa na maarifa.
Gewe inahusiana na shehia sita. Kati ya shehia sita, mnamo shehia mna wajumbe mbalimbali wa kituo cha taarifa na maarifa, nao tunashirikiana nao vizuri. Na kwa vile tu kunako kituo cha taarifa na maarifa, wakati linalolawia jambo lolote tunakoza kukana taarifa, baadaye tunalavya maarifa ya hicho kitu kicho wakilawi. Kwa mfano, tunaweza kuwa mwenzetu kalawiwa ni tatizo kana kashehia yakajengwa, hilo tatizo baada ya kuwa kemelitambua, basi tunakweza kupigia na simu. Miyangana chapigiwa simu, na ya Kiongoni kachapigiwa simu, na ya Kijini kachapigiwa simu. Wao wote ni watu wa kituo cha taarifa na maarifa. Baada ya hapo tunakutana na tunaunda maarifa ya lile jambo lililowia. Tovu tulawiwa nkesi nyingi tu. Ikawa mmoja yevu ila ivanonga nani, tukakana maarifa, tukana taarifa mapema kuwa kuna moja mbili tatu kuhusu mwana akele. Na baada ya kukana taarifa hiyo, tukapigiana simu wana Gewe au wana kituo cha taarifa na maarifa, tukakutana na hilo jambo tukalichukua tukalitilia nguvu, na mpaka hatua ya vino sasa mtu kanahudumia kifungoni.
Katika shehia ya Kijini, tatizo kubwa lilikuwa ni mimba za utotoni na kukatishwa masomo wanafunzi pindi tu wanapopata ujauzito. Mafunzo yaliyotolewa na TAMWA kupitia mradi wa DANIDA umeweza kutoa mwamko mkubwa na kupunguza matatizo hayo.
Tunashukuru kupata mafunzo mazuri na tukafundisha jamii zetu vijijini, na sasa wanale wakapata kesi zao. Mtu akafikiwa jambo pu akisalikisa mfikato kana kuja kwangu kamali ya mimba kama mwana kabako lote kana kuja na mimi na kuandika karatasi yangu buku langu na kuandika nkisa namchukulia hatua nampeleka mnamohusika. Maana mimi kwangu kuna matatizo ya mimba za utotoni. Hata kwa kuja mradi wage sasa zipungu kabisa sina. Sina omba kama zije. Nashukuru je haziko sasa nala na kele haijambo.
Toka tumepata mafunzo ya Gewe, tukayachukua tukayapeleka mpaka mnamo vikundi vyetu, tukawasomesha na vipeperushi kuwaka. Ina maana tukayatambua masuala yale mpaka dakika ya sasa mtu kanakuja akaniletea kesi zake na mimi nikazichukua nikazipeleka kwa mratibu wangu, na yeye akazichukulia jitihada mpaka akazifikisha kunakohusika.
Mapambano dhidi ya udhalilishaji yanahitaji kuungwa mkono na kila mtu na taasisi katika jamii. Mradi huu umeshirikiana na madawati ya jinsia kuweza kuifikia jamii kupitia taasisi hizi ambazo ni sehemu muhimu katika matatizo haya yanayoiathiri jamii.
Tumeungana kwa pamoja, wale warakibishi, watu wa ustawi, waandishi wa habari, TAMWA wenyewe wamefuatilia kwa karibu, na mradi wa Gewe umetukusanyisha kwa pamoja, tumekaa kama timu. Ukweli nayo tumefanya kazi kwa pamoja, tumefanya kazi vizuri, tumepunguza kwa kiasi fulani, kwa sababu kila mmoja anapopata hizi taarifa humwarifu mwenziwe, toka tunashughulikia kitimu. Mbali ya sisi polisi kama sisi tunashughulikia kivyetu, lakini kwa sometime huwa tunaambia watu wa TAMWA kwa wanakuwa tuko pamoja nao kushughulikia hizi kesi. Wananchi wamejitokeza sana sasa hivi kwa kiasi fulani, sisemi 100%, lakini asilimia kubwa wananchi tayari wameelewa nini kinachotafutwa. Wameripoti, kesi nyingi zimeripotiwa, kesi nyingi zimepelelezwa, kesi nyingi zimeenda mahakamani. Ukweli tumefikia katika hali nzuri.
Mradi wa DANIDA kwa upande wa Makunduchi umetoa changamoto nyingi Na kupelekea jamii kufahamu na kujua mbinu mbalimbali za kuweza kupambana na udhalilishaji na kuweza kufuatilia kesi zinazotokea ili kuiweka jamii iliyo na amani na usalama.
Hapo nyuma wanajamii wanapokwazana wao kwa matendo aidha na kosa la jinai au makosa ya udhalilishaji, wao wenyewe tu wanaambizana kwamba mimi wakati kanifanyia mjomba na mjomba leo kwenda kumshtaki itakuja kwamba pengine nikoseshe radhi au pengine familia iniwache mkono. Sasa wao walikuwa wako kimya, na ndo maana kulikuwa na wimbi kubwa linaloathiri wanawake na watoto. Lakini baada ya kuja mradi wa Gewe umeshatufumua macho au umeshatufumbulia yale matatizo yote ya kwamba wapi tufike.
Kwa kweli kama jamii ya Kae tunapambana sana na udhalilishaji, lakini ni changamoto kama tunavyozungumza. Tunahitaji nguvu ya ziada kwa sababu mpambano wetu ambao tunapambana ni kujaribu kuwaelimisha jamii, lakini jamii za kwetu ni ngumu kufahamu mapema, kwa hiyo zinahitaji nguvu ya ziada. Tunajaribu kufahamisha jamii mitaani, kuzunguruka, kuzungumza na wanajamii, akina mama, watoto na akina baba, lakini upokezi wa kila unachokiveleka kinawa ni tofauti kabisa. Wengine wanakipokea serious kabisa kwamba ni kweli kino kitu ni changamoto, tuwalinde kiasi gani wenetu, tuwalinde kiasi gani kina mama, lakini wengine wanachukulia ni kama kitu cha kawaida tu.
Kwa upande mwingine, ipo haja ya kubadilishwa kwa sheria mbalimbali zinazohusiana na unyanyasaji wa kijinsia ili ziendane na mazingira yaliyopo, kwa kuwa bado adhabu zinazotolewa kwa wabakaji na wote wanaopatikana na hatia za udhalilishaji ni ndogo ikilinganishwa na athari zinazopatikana kwa waathirika.
Tuna matatizo kwenye mahakama zetu, tuna matatizo kwenye sheria. Hivi tunavyosema kwamba tuna tume ya kurekebisha sheria ya Jaji Mshibe. Kwa nini sheria zisibadilishwe? Kitu gani kinachofanya mpaka sheria kama hizi zinatukwaza?
Ndani ya jamii zetu 99% ni sisi watu wa hali ya chini, na watu wa hali ya chini 99% naweza kusema tena ni watu ambao kwamba hata zile haki zao za kimsingi hawazielewi. Hasa kama mimi kwa mfano nakwenda mahakama ya mwanzo, ndipo nitakapoanza kesi yangu, siwezi kuzungumza hata na ule hakimu. Nikiambiwa tu unakwenda mahakamani, tayari katika jamii wataambia wewe nenda mahakamani ukafungwe huko. Kwa hiyo ule muono ulioko kule tayari unafanya mimi kuwa mwoga. Lakini pale mahakamani ule neno mahakama pekee ni tisho. Kwa hiyo nikiambiwa nakwenda mahakamani sasa naweza kusema hiyo kesi yenyewe bora niache. Kwa hiyo na kwa sababu nini? Haki yangu sielewi. Kwa hiyo naishauri kwanza serikali kuchukua elimu, kuwafahamisha hususan kupitia vyombo vya sheria, kuwafahamisha ama kuvitangaza vitabu vya sheria kwa lugha yao wanaifahamu.
Hizi sheria zinazowekwa, kwa sababu kikwazo kikubwa kinakuwa ni sheria. Hakimu akiangalia sheria yake inakuwa inaruhusu vyengine, polisi akiangalia sheria yake inaruhusu vyengine, sivyo vile wanavyohamasika wale wananchi au wanavyotoa mishahidi wale wananchi. Wananchi tumewahamasisha watoe mishahidi, kusiwe na umuhali, wanaondosha. Lakini wakija huku inakuwa DPP ikaona ushahidi ule sijui wa kupangwa, sijui ushahidi ule, ushahidi utakuwa kupangwa kitu mtu ameona. Polisi anasema papatikane ushahidi wa kuonekana, maana yake aonekane nani atakayefanya kitendo kama hicho akafanya hadharani.